Njema ya leo nikuletea kiongozi wa sifa. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Basi tunakwenda kumsifu Mungu wetu. Niombe walimu wa watoto muongeze bidii kuingiza watoto kanisani. Funika macho yako, nimshukuru Mungu wetu kwa ajili ya ibada ya sifa. Takatifu, takatifu Mungu wetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Tunazo sababu za kulibariki na kulitukuza jina lako Jehova, maana wewe umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu katikati ya maisha yetu, umetulinda, umetutetea Jehova, na hatimaye umeweza kutupa kibali cha kuweza kuwepo hemani mwako kwa ajili ya kuja kukuabudu na kukutukuza wewe Mungu mlinda. Tazama Jehova mfalme wetu, ni wengi walitamani kufika kuiona siku hii kama ya leo, lakini hawajaweza. Wengine ni wagonjwa, wako vitandani, wengine wanakugulia mipira, wengine majira na masaa kama haya ndipo wanapoteza maisha yao, lakini sisi ni neema tu, wala hatukustahili kuwepo mahali hapa. Wacholi wako na watumwa wako wameketi safi sana, maana ni saa ya kwenda kulitukuza na kuliinua jina lako. Bwana Yesu, ninakualika sasa mahali hapa, ukamhudumie kila mmoja mmoja aliyoko hemani mwako. Wengine wameingia mahali hapa ni wagonjwa, wengine wapo katika majaribu mbalimbali, lakini kupitia ibada yetu ya sifa ninaamini ya kwamba Bwana Yesu utakwenda kuonekana katikati ya maisha yao. Tunapokwenda kuanza sasa ibada hii, ukaanze pamoja nasi. Roho Mtakatifu ukatawale mahali hapa. Sante, nami ni mtumwa tu, nimesimama siwezi pasipo wewe kuniwezesha. Sifu kupitia kinywa changu, nami nikakutukuze wewe Mungu uliye mkuu. Kusanyiko lote hili ninalikabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina. Haleluya. Haleluya. Nitakwenda kutoa utaratibu kabla hatujaanza tenzi. Tutaanza na Ebeneza, baada ya Ebeneza Sayuni, baada ya Sayuni ushirikiano, na baada ya ushirikiano Matilda atamalizia. Nimeeleweka? Wewe mwenye tenzi, fungua tenzi namba 5. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutukosa tena, hutuondolea,
Wewe jitakase na mtu mwovu, tubu dhambi zako. Ghadhabu ya Mungu wetu inatisha, inatisha. Watakatifu tafurahi
Karibu Shemasi, kuendelea na matoleo.
Yesu, haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kipindi cha matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Andaa sadaka yako kwa ajili ya kumtolea Bwana. Sadaka zetu ni mbili, sadaka ya kawaida na sadaka ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu kiongozi wa sifa kwa ajili. Okay, Mitanga Bendi, karibu Mitanga Bendi kwa ajili ya kutuburudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Kuja kwako najua mimi ni mshindi tu, japo hali ya sasa haionyeshi kushinda kwangu, hata kujibiwa maombi bado sitarudi nyuma mimi, nakuamini Yesu na kung'ang'ania. Sitosikia wazazi wangu, mke, mume na marafiki, majirani, mimi nakung'ang'ania. Na Ayubu naye hakumsikiliza mke wake, alimsikiliza Mungu akashinda. Wewe ni baba yangu, yani ni muumba wangu tu, tena ndiwe nguzo yangu ya kung'ang'ania.
Haleluya, haleluya. Hakika Bwana ni nguzo yetu. Hata kama hajafanya, ipo siku atafanya. Endelea kumng'ang'ania Mungu, endelea kumshikilia yeye, hata usimwache. Ipo siku atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina, amina, amina. Amina, amina. Usirudi nyuma, usirudi nyuma, Mungu yupo, anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa wana wa Mungu. Namkaribisha kiongozi mzee wa kanisa wa zamu.
Ninaongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu ni mwema. Tumemwona akituhudumia kwenye ibada ya sifa. Kama ulikuwa pamoja na Mungu utakuwa umepokea kitu. Haleluya. Amina. Basi muda huu ni mzuri tena. Kanisa letu lipenda sana wageni. Niulize kama yuko mgeni leo mara yake ya kwanza kuja kutusalimia mahali hapa, asimame alafu apunge mkono. Mgeni kama yupo ni mara ya kwanza. Amina. Mungu awabariki, awabariki sana. Basi niombe msimame hivyo hivyo mlivyokuwa mmesimama. Karibuni hapa mbele kwa ajili ya kusalimia kanisa. Karibuni, wewe uliyekaa usikae. Karibu hapa mbele mgeni wetu, ili watu wa Mungu waweze kutambua wewe ni nani, unatoka wapi na upo wapi kwa sasa. Karibuni wageni wetu. Makofi kwa mgeni wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Hapo nimesikia. Kwa majina yangu naitwa Happiness Ibrahimu. Kwanza niulize swali. Wangapi wanamfahamu Mzee Chuki? Hapo hapo nitauliza swali la kizushi. Ameokoka eti? Nahitaji aingie humo.
Amen.
Nahitaji afanyaje?
Aingie kwa Yesu.
Yule ni baba yangu. Amina. Nimefikia kwake. Nahitaji mnipokee. Nitakuwa pamoja na nyinyi hapa kanisa hili. Kwa maana nilikuwa nimetokea huko kanisa la Morogoro. Mama yangu Mungu amempenda zaidi, amemhitaji. Nimehamia huku. Mungu ameniita kufanya huku huduma yake. Kwa majina nipende kusema naitwa Happiness Ibrahimu kwa tena. Napenda huduma ya uimbaji japo karama ya uimbaji sina. Karama yangu Mungu aliyonipatia ni uinjilisti. Amina. Mama mchungaji nilipotoka ashawahi kuingia mahali hapa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijasikia kelele za watakatifu. Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Kwa majina naitwa Naomi Sauli, nimeokoka na mpenda Yesu. Amina. Nafurahi kuwaona. Haleluya. Amina.
Haleluya. Amen. Wakulia wapo hapa? Wakulia mkono juu. Amen. Mimi ni Mkuria niliyookoka na mpenda Yesu, natokea Veyula, kanisa la TAG. Amina. Kama mnamfahamu Mchungaji Esther, tuko naye pale. Amen. Ila leo kuna jambo. Amen. Kuna jambo. Kwa hiyo nina mke mmoja na watoto watatu, sijaja kuchumbia. Haleluya. Amen. Bwana wabariki familia ya Mungu.
Amani. Unga mkono namna hii kama una amani. Kwa majina naitwa Irene Juma, natokea kanisa la EAGT Galilaya Ihumwa. Nawapenda, nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Grace Magiao, ndio mume wangu, jina la mume wangu. Nimetokea Moshi, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mara ya kwanza nimekanyaga kanisa hili. Nimekuja kwa mtoto wangu kwa shida zingine nimekuja nazo, nikaona nije nikasali kanisani. Mtoto wangu akaniambia, mama, kanisa liko karibu, tutaenda wapi? Mtoto wangu ndiye huyu.
Haleluya, haleluya, ninawapenda. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina ninaitwa Sesi Makiao, nimeokoka, ninampenda sana Yesu wangu. Haleluya. Nadhani baadhi hapa wananifahamu, ila sijawahi kuabudu hapa. Amina. Mimi ninaabudu pale Mipango, chuo cha Biblia. Kwa hiyo mama yangu alinitembelea, basi leo nikaona nimsindikize hapa jirani, nimuonyeshe mahali ambapo atakuwa anaabudu, kama tutakuwepo kwa kipindi ambacho tutakuwepo, atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa kibali kuabudu pamoja na ninyi. Mungu wetu ni mwema sana.
Makofi mengi kwa wageni wetu. Amina. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Niulize waliokuwa wamesafiri kama wapo waweze kusalimia kanisa. Waliokuwa wamesafiri kama wapo. Kama kuna mtu anahitaji kusafiri, anahitaji kuaga kanisa, kama yupo karibu. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi muda huu tunaye ndugu yetu John aliyekwisha kujitambulisha. Muda huu nimpe nafasi ya jambo la kuweza kuongea mahali hapa. Karibu.
Haleluya. Ngoja twende na muda. Mimi napendaga kwenda na muda. Ananifurahisha sana mlezi wetu kule Nasari. Yaani anapenda kwenda na muda. Amen. Niombe mara moja watenda kazi hapa yeki na naomba wadada wawili. Amen. Wadada waje mbele wawili.
Amina, watu wa Mungu. Mtu unakuja kuuliza, kumbe ulikuwa unatakiwa uombe jana. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba ni siku fulani, andika ili usisahau. Amina. Watakao kuwepo siku ya Jumatatu, Lucas Petro, Riziki Nyange na Ana Paulo kesho Jumatatu. Jumanne atakuwepo Patrick Dudie, Matilda Stanley na Katalina Rubeni. Hao wataomba siku ya Jumanne, na kama umesahau mahitaji utaniuliza. Jumatano atakuwepo Ndigwako Fanueli, Ana Leuna na Rosi Robinson. Hao watakuwepo siku ya Jumatano. Ijumaa atakuwepo Joseph Chacha, Edina Joseph. Alhamisi Joseph Chacha, Edina Joseph na Lucia Mpukuru. Hao watakuwepo siku ya Alhamisi. Ijumaa atakuwepo Christina Joseph, Mbula Joshua na Naomi Bukuku. Jumamosi atakuwepo Kelvin Moses, Naomi Joseph na Lucia Damiani. Hao watakuwepo siku ya Jumamosi. Jumapili atakuwepo Agnes Yakobo, Happy Victor pamoja na Mkana David.
Hao watakuwepo siku ya Jumapili. Bwana Yesu apee sifa. Mpo jamani ambao umesikia majina yenu? Ujitahidi na ukumbuke siku yako. Bwana Yesu apee sifa. Waliokuwepo siku ya Ijumaa tulitangaziana kwamba tunaanza maombi yetu awamu ya tatu. Amina. Haya, tunaanza michango. Bwana Yesu apee sifa. Mambo ni mengi tu, ni rehemu kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ibada ya kujifunza neno la Mungu itakuwa inaendelea mahali hapa. Ijumaa ibada ya maombi saa 10 kamili inaendelea mahali hapa, na usiku mkesha unaendelea siku ya Ijumaa. Msimamizi wa mkesha atakuwepo Neema William pamoja na Matilda Stanley. Wahubiri ibada ya Kiingereza siku ya Jumapili atakuwepo Zauditu Omari pamoja na Albert Mwashamba. Walimu wa Sunday School wakubwa atakuwepo Edita Ngoja, watoto miaka 3 hadi 6 Matilda Stanley, watoto miaka 7 hadi 8 Geoffrey Edward, watoto miaka 9 hadi 11 Riziki Nyange, na watoto miaka 12 na kuendelea Lucia Damiani. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na saa 10 kamili siku ya Alhamisi ibada za kanisa zinaendelea na vipindi, na Jumamosi ni mazoezi ya waimbaji. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu, mzee wa zamu atakuwepo Neema William, Mashemasi Moses Iliati pamoja na Tobieta Fikiri. Tangazo namba 4, watu wa usafi, Sara Albert, Evania Songa, Grace Mazengo na Simoni Bahati. Haleluya! Tuna makundi mawili kanisani.
Mfalme wa pekee, hakuna aliye kama wewe. Ni wewe tu Jehova unastahili kuabudiwa na kuinuliwa, Mungu wetu uliye hai. Ninakushukuru maana umetupa kibali tuwemo tena hemani mwako asubuhi njema kwa ajili ya kukuabudu mfalme wa pekee. Tangu tumeingia mahali hapa, Mungu wetu uliye hai, umeuona mkono wako na wema na fadhili zako zikiwa katikati yetu. Umetuhudumia Bwana kupitia uimbaji, mfalme wa mbingu na nchi. Tumeuona mkono wako ukiwa pamoja nasi, mfalme wa pekee. Tazama watumishi na wacholi wako hawajaingia hemani mwako mikono mitupu, wameenda kunyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea Baba yetu uliye mwema. Mungu ameleta sadaka mbele za uso wako na wameleta zaka, Mungu wetu uliye hai. Ninaomba mfalme wa pekee kaendelee kujidhihirisha juu ya maisha yao, kawabariki Baba yetu uliye mwema. Bariki kazi wanazozifanya zilizo njema machoni pako, kambariki kila moja moja, mfalme wa mbingu na nchi, sawasawa na makusudi yako, Mungu wetu uliye mwema. Baraka zako zikambatane pamoja na familia zao, usiwaache wala kuwapungukia, bali neema yako Jehova ikazidi kujifunua. Bariki biashara unazozifanya Baba yetu uliye mkuu, maana wewe ni mwaminifu, utaendelea kutenda sawasawa na mapenzi yako.
Mungu imempendeza kabisa siku ya leo kuonana tena hapa. Yesu asifiwe sana. Mungu abariki sana viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, mashemasi na mama mchungaji. Mungu abariki sana kwa kupa nafasi hii. Hebu naomba tusimame, maana ni neema ya Bwana kufika mahali hapa, si ndio wapendwa? Tumekaa muda mrefu, naomba tusimame kidogo. Naomba tusimame tuchangamke, maana ukikaa sana hivi watu wamechoka. Watu wamekaa sana. Sasa tuende kumshangilia Bwana Yesu. Inua mkono juu mmoja hivi. Hali unaandika. Tunapokuja imani mwa Mungu lazima uwe na Biblia, pia lazima uwe na sehemu ya kuandika. Hiki ni chakula. Nyumbani tuna sahani, tuna vijiko, tuna mahotipoti, umeona, tuna vyombo mbalimbali, masufuria na kadhalika. Kwa hiyo na unapokuwa na sehemu ya kuandika, iko ndiko chombo chako cha kutunza neno la Mungu. Kuna siku Mungu anakuambia funua mahali hapa, unapata neno, Roho Mtakatifu anakukumbushia mahali hapo.
Pia ndugu yangu pale, barikiwe sana kwa huduma uliyoifanya. Hii ndio dini iliyo safi, inajali yatima na wajane. Kwa na wewe uliotoa, Mungu akubariki sana. Basi nitaenda kuomba kwa ajili ya neno la Mungu. Baba yetu, mfalme wa falme, Bwana mabwana, tazama nakuja mbele zako, mtumishi wako amesimama mbele ya watoto wako Bwana Mungu, umenichagua na siku ya leo ulijua kuwa nitasimama mahali hapa Mwokozi kwa ajili ya kuleta chakula chako, mkate Mwokozi, kila mmoja akamege sawasawa na uhitaji wake Mwokozi. Ukanitumie Mungu wangu, ukatumie Mwokozi milichomo mbele zako Baba Mtakatifu, mtakatifu, mafuta yako na nguvu zako zikashuke mahali hapa Mwokozi, kwa ajili ya mmoja mmoja akasikia neno lako, akasikie Bwana kutoka kwako Mwokozi Yehova Mtakatifu. Tunajikabidhi mikononi mwako kanisa lako Mungu wetu Jehova, ukatufundisha na kutufunulia yale yaliyo yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu, sema amen. Amen. Basi tenda sawa sawa na muda. Kuhusu muda usijali, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, na Roho Mtakatifu akosei, yupo makini, yupo vizuri. Basi tunaenda kuangalia somo letu, nasema maombi ya vita. Nitaenda kwa spidi kidogo ili tuende vizuri kabisa na muda na mambo yalikuwa mbele yetu ya kanisa na mambo ya kifamilia. Kwa hiyo anaandika maombi ya vita. Vita ni upinzani. Maana ya vita ni upinzani. Kwa kila kwenye upinzani hapo kuna vita. Pia kwa wanaoandika kumbukumbu ya majina, mimi kwa majina naitwa Elia Alphonse Matias. Kwa hiyo unaweza kuandika mtumishi Elia Alphonse Matias. Leo tunaona somo letu maombi ya vita, na vita ni upinzani. Kwa hiyo sisi tuliokoka tuna upinzani wa rohoni na upinzani wa kimwili. Leo yote tutapitia kwa muda mfupi. Najua sisi tupo vitani. Yaani wewe umekaa hapo upo vitani. Na kufika mahali hapa leo umeshinda. Ndio maana umefika mahali hapa. Maana kuna wengine wamepambana na vita kufika ibadani lakini wameshindwa. Na wengine wapo kwenye vita ya hali ya ugonjwa hajafika mahali hapa. Wapo vitani, lakini roho yao bado ipo wapi? Ipo ibadani mahali hapa. Haleluya. Kwa hiyo wewe umeshinda kufika mahali hapa. Fungua kitabu cha Marko 11 mstari wa 23. Marko 11 mstari wa 23 tutasoma mpaka mstari wa 24. Taona juu ya kuamini.
Marko 11 mstari wa 23 mpaka 24 inasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. Tunaona hapa ni mafundisho kutoka katika mtini. Mtini ulionyauka. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Yesu sema akajisikia hali ya njaa, akatazama mtini, lakini mtini ulikuwa hauna matunda, lakini ulikuwa ni mtini uliokuwa unapendeza. Ukisoma Biblia sema mtini ulikuwa unapendeza, yaani una hali ya kijani lakini hauna matunda. Sasa akaona kwa kuwa hauna matunda, Yesu alitaka awafundishe tu wanafunzi. Yesu akautamkia neno ule mtini Kuna vita katika imani. Hiyo ndio vita kubwa ya kanisa la leo. Yaani tunasali, tunaingia kanisani, lakini kuna vita kubwa ya kiimani, hasa kwenye upande wa Kristo. Yaani kuna Wakristo waliookoka upande wa Kristo na kuna Wakristo dhehebu. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe upande wa Kristo. Kristo ni Yesu. Yaani Yesu ni Kristo. Kwa hiyo useme dhehebu gani? Mkristo. Kumbe ni Mkristo wa dhehebu. Kwa hiyo hama kwenye Ukristo wa dhehebu, kuwa Mkristo uliokoka upande wa Yesu. Haleluya. Yaani Mkristo aliokoka yupo upande wa Kristo kiimani, sio kidhehebu. Acha kusema mimi Mkristo, mimi Mkristo. Sema mimi nimeokoka, nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo upande wa kiimani tuwe upande wa Kristo. Petro alikuwa na Yesu, lakini alikuwa hana uhakika kuwa yupo na mwamba Mwokozi Yesu Kristo. Na ndio maana alikuwa katika wanafunzi wote 12, Petro alikuwa ni mdadisi, msumbufu msumbufu. Ukisoma Biblia vizuri, Petro alikuwa na vitu vingi sana, na mimi vinanifurahishaga na vinanijenga kiroho. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa msumbufu kwenye kujua ni vizuri, usiwe msumbufu kwenye uharibifu wa kanisa. Kwa hiyo kwa upande wa imani, jaa imani ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo vita vipo kwenye kuamini. Mwingine anaamini mtumishi fulani ye ana uwezo wa kunisaidia kupitia visaidizi. Sio, mnaelewa? Kuna Wakristo wanaamini na mwamini mtumishi fulani anaweza kunisaidia kupitia visaidizi. Mtu mzima kiroho hapo anaelewa, sitaki kusema mengi sana. Pia kuna Mkristo giant wa Bwana aliyejaa Roho, anaamini mtumishi wa Mungu ananilisha chakula cha kiroho, mimi niende wapi? Mbinguni. Lakini mwenye kufanya ni Yesu Kristo kwenye hali zangu. Yesu Kristo yeye ndiye anayefanya. Maana hata sisi watumishi tunaamini nguvu ya Mungu, uwepo wa Mungu unafanya kwetu, unafanya juu yenu ya kanisa. Haleluya. Huo ndio kujaa imani. Kwa hiyo upande wa vita, kaa mguu sawa. Haleluya. Usiwe na mashaka moyoni mwako. Acha mashaka kama ya Petro kuhusu mtini. Usiwe na mashaka moyoni. Pia tatizo huleta vita. Unaandika, andika, tatizo huleta vita. Kuna matatizo tunayopitia kama wanadamu. Kuna matatizo yapo uyawezi kuyakwepa, lazima uyapitie ili ukue roho, lazima uyapitie ili uongezeke upeo kimwili. Na ndio hata kwenye ujana kuna stage ya kukua. Unakuwa stage ya wazazi, unalelewa, unakuwa stage peke yako kwenye control. Alafu kuna kukua sasa ukiwa pale sasa umefikia wakati wa kuoa au kuolewa, bado unakuwa. Na mkiwa wawili bado unakuwa, maana mtakosea, mtapatia, mnajifunza humo. Haleluya. Kwa hiyo tunakuwa katika viwango. Kwa hiyo tatizo huleta vita. Tatizo la kwanza ambalo huleta vita, mwambie mwenzako madeni. Madeni yanaleta vita. Haijalishi deni la kifamilia au Au deni la kibinafsi, lakini linaenda upande wa vita. Lazima ujitoe ili ujazie pale, ufanye mara mbili, upate chako na cha kulipa. Ni mapambano ya vita. Jambo la pili, ugonjwa. Ugonjwa ni vita, huleta vita kwa sisi wapambanaji, watu waliookoka. Kuna magonjwa ya kawaida na kuna magonjwa yasiyo ya kawaida. Magonjwa mengine ni kipimo cha imani, ni kipimo, ni sehemu ya kipimo cha imani. Mengine Mungu anaruhusu. Ewe mtumishi wangu, pitia kidogo uone watu wanaumwaje. Kuna watu hawaumwi. Yaani kuna mtu anakaa mwaka, miaka miwili mingapi haumwi, lakini kuna siku tu anapitia kidogo, hata siku mbili tatu. Mungu anapiga na magoti. Mwingine amejisahau, anatu aime aime aime. La. Si wakiumwa ndio wanaomba, wengine hapa hawaombi kabisa kwa sababu hawapitia mazito, hawajafikia sehemu ya mazito. Kwa hiyo mengine Mungu anaruhusu ili urudi kwenye mstari. Lakini kuna mengine ndugu yangu sio ya kawaida, na ndio maana mengine hayawezekani bali kwa kuomba, kusali na kuomba. Mengine hayatoki, yameng'ang'ania, yanataka nguvu, yanataka hasira ya Bwana iwe ndani yako. Ukiwaka hasira ya Bwana, mengine ndio inatoka, ni mazito. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unatakiwa uwe na hasira ya maombi, maombi ya vita hayo, uongee na Mungu. Hivi kuna maaskari najua hapo, wengine sio wapambanaji. Askari akiwa kwenye mafunzo yupo makini na mafunzo. Askari akiwa vitani, sehemu ya upambanaji, hawezi kusema ana tu anajifutafuta si nini. Umeona? Hasa Wakristo siku hizi wanajifutafuta, wana maombi ya kujifutafuta. Mtu anaomba, Baba, huyo ni Mkristo. Kuna saa ya kukasirika. Haleluya! Walio kiroho wananielewa. Kuna saa ya kukasirika, kuna saa ya kujaa. Kama mitandao inabadilika, kwa nini wewe usibadilike? 3G, 4G, 5G. Badilika kiroho. Yaani ongezeka kiroho. Usibadilike kwa kufuata mambo ya dunia. Badilika kiroho ili uongezeke na Mungu akuongeze. Haleluya. Haleluya. Tunachotakiwa ni kuongezeka kiroho na Mungu aongezeka, watumishi wake wanazaliwa. Unaona utumishi mwingine naye anaandaliwa, anao utumishi, kila mtu na huduma yake mahali hapa. Kuna mwinjilisti, ongezeka kiroho. Mwimbaji, ongezeka kiroho. Mwinjilisti, mwimbaji, mwalimu, mtu maombi, ongezeka kiroho. Na mwingine anazaliwa, unasonga mbele, na mwingine anaongezeka, mwingine anakufuata nyuma, mwingine anasonga mbele, mwingine anaongezeka kiroho, mwingine kiurefu, mwingine kiupana. Tunajaa kiroho, unanenepa kiroho, unakuwa mrefu kiroho, mwingine anaongezeka kiroho. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka watumishi wake wenye kuongezeka. Twende kwa upande wa afya. Andika afya hapo, tulikuwa tunaona kwa upande wa kiuchumi. Tumeona Isaka alifukua visima na kaongezeka. Na kiuchumi tupambane kimwili, tuongezeke, tuache uvivu. Kwa upande wa afya, Mungu Na afya bora. Yaani Mungu hajamuumba mtu na afya dhaifu. Afya bora. Na kwa sema afya bora, kila mtu ameumbwa kwenye hali ya kwake, si ndio pendwa? Yaani hapo ulipo wewe una afya bora. Yaani hata kwa kutazama tu una afya bora. Hata kama sema mtumishi mimi naumwa, lakini wewe una afya bora. Maana anayeumwa ndugu yangu, ukimwona utamwonea huruma. Ashukuriwe Mungu unatembea, ashukuriwe Mungu unakaa, ashukuriwe Mungu yani unatabasamu. Yaani naona hivi, yani watu mnatabasamu. Kwa sababu gani? Una afya iliyo bora. Kwa hiyo Mungu ametuumba kwenye hali ya ubora wa kimwili kabisa. Mungu kwenye hali ya kiroho anakutengeneza kila siku unakuwa na afya bora ya kiroho. Kwa hiyo katika afya ndio kuna mafanikio. Kufanikiwa katika mambo yote pia ya kimwili na ya roho utafanikiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila siku shetani naye anahitaji afya yako. Mwambie mwenzako, pambana katika afya yako. Maana shetani, mwambie mwenzako, maana shetani anataka afya yako. Amen. Enda kutenda. Mwamini Mungu, jaa imani. Jaa imani. Sio kwa akili yako, bali kwa uwezo wa Bwana. Sio kwa nguvu zetu, bali kwa uwezo wa Bwana. Kama ni mdhaifu, hapo hapo ulipo, waishika tu moyo wako. Kama kuna jambo lolote unapitia, shika moyo wako hapo hapo ulipo. Mungu atatenda. Mungu atafanya. Mungu anaenda kutenda jambo. Hata mimi naongea mahali hapa, Mungu amenitendea. Baada ya kuomba sana mlimani, Mungu alizidi kuonekana zaidi na zaidi. Mungu amezidi kuonekana kiukweli. Hata kiroho Mungu bado namuona. Imani yako ndio majibu yako. Toka asubuhi Mungu amekuwa pamoja nasi akisema nasi juu ya uponyaji. Yesu aliwafungua watu. Imani. Imani. Tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tupo mbele zako Asante Mwokozi, asante wa mabwana, asante Mungu wetu Jehova. Baba, nakuinua Mungu wangu, ninakutukuza Jehova, nguvu yako ikazidi juu ya kanisa, ukaweze kutuinua zaidi na zaidi Mwokozi, kwa yale yote ambayo pamoja nasi Mtakatifu, tutakupa sifa, tukupa heshima mbele zako katika jina la Yesu Kristo, sema amen.
Amina. Emshangilie Bwana kwa makofi. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo amesema nasi. Kila mmoja awe mtendaji wa neno na wala si msikiaji tu. Amina. Naomba ufunike macho niende kuomba kwa ajili ya kuahirisha ibada yetu. Mungu wetu uliye mwema, mfalme wa mbingu na nchi, sante maana umekuwa pamoja nasi. Baba yetu uliye mkuu, umenena na moyo wangu, umenena na kanisa lako Kristo kwa ajili ya maombi. Mungu wetu uliye mwema, naomba ukatujalie Kristo, kila mmoja tukatende sawasawa na mapenzi yako ambao umekusudia kunena nasi. Mungu wetu uliye mwema, tazama namleta hata mtumishi wako ambaye umemtumia asubuhi ya leo kwa ajili ya kunena siri zako za mbinguni. Bwana wa mbingu na nchi, endelea kumtumia, maana yeye ni chombo tu. Jehova, endelee kufanya kazi nyumbani mwako, mfalme wa mbingu na nchi. Tazama muda na saa, Kristo, tunapotoka mahali hapa kuelekea majumbani mwetu, naomba utangulie watumishi wako, mfalme wa pekee, maana wengine wanaenda kwa miguu na wengine wanatumia vyombo vya moto kwa ajili ya usafiri. Bwana, ukawalinde, mfalme wa mbingu na nchi, ukawe pamoja nao, mfalme wa pekee, ukaponya hata njia wanazopita. Mungu wetu uliye mwema, usiwache wala mmoja wala kumpungukia, bali neema yako ikae pamoja nao. Nikiomba na ushukuru, amina. Mungu wa mbingu na nchi awabariki, mwende kwa amani ya Bwana. Amen.
Wale wanaohusika na kamati ya harusi wote mkutane kanisa dogo. Wageni.